Karibu Tuzo Online.
Ya leo ambapo klabu ya Simba atakuwa mgeni akiwakaribisha Ruvu Shooting, yani Barcelona ya Bongo Tanzania. Ebana, mambo vipi?
Fresh.
Shabiki wa Simba, mapema umekuja hapa katika uwanja kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo. Una matumaini gani na klabu yako kuelekea mchezo siku ya leo?
Matumaini hapo, matumaini makubwa tu. Cha kwanza sisi tunategemea ushindi. Wachezaji wetu wanajua jinsi ya kufanya, jinsi ya kujituma. Ni ushindi tu yani, mimi nimekuja kuchukua ushindi.
Kwa hiyo mchezo wa siku ya leo mnafikiri mtapata ushindi wa goli ngapi?
Yani hapo mimi ninavyoona ni tatu kuendelea. Hamna kingine brother.
Goli 3 kuendelea. Lakini pia sherehe hizi ni za Simba na Ruvu Shooting.
Ndio.
Nimepata kumuona shabiki wa Yanga naye kajitokeza.
Nipo hapa, ni mimi bana.
Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Tunaona na wewe umejitokeza kuelekea mchezo huu wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Kipi kimekuvutia zaidi kutokea katika uwanja muda huu?
Ndio. Yaani mimi nimeona nije niangalie watani wangu wanavyokufa. Yaani leo Simba, yaani mashabiki lazima atawapapasa.
Kwamba wewe imani yako siku ya leo Simba anakufa.
Tena tatu.
Kwa nini?
Kwa sababu si unaona tu timu yenyewe ilivyo sasa hivi. Sasa hivi hamna timu pale. Si wanatuita si utopolo, wao ni makolo. Yaani sasa hivi ni makolo wa kupindukia kabisa yani.
Bana, sherehe za Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mashabiki wa Yanga nao wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo wa siku ya leo. Bwana, kwa kauli ya jamaa yako unafikiri kweli leo amtoki?
Hamna, ni yeye tu na maneno yake. Uhakika leo pointi 3 zetu yani, bila mchezo wowote.
Okay. Bana, hiki ndicho kinachoendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini kuna shabiki mwingine hapa wa klabu ya Simba. Ebana, mambo vipi?
Ibana safi.
Naona umewahi mapema kabisa kuja kushuhudia mchezo wa siku ya leo.
Sawa sawa, yaani nimewahi kabisa kwa sababu sasa Simba tumejipanga vizuri na lazima tupate matokeo ya kutosha. Na Simba kusema kweli tumejipanga vizuri, lazima Masai Bwire lazima tumpe adabu.
Kwa nini kila mtakachokizungumza ni kumface Masau Bwire? Inaonekana anawapa shida sana.
Yeye unajua mtu kama Masai Bwire anakuwaga na vimaneno sana. Sasa lazima sisi tufanye ili sasa yeye ajue kwamba sisi kumbe tuna uwezo, alafu tuwe na hali fulani hivi ya kukata mdomo, sababu unajua mtu kama Masai Bwire anaongea sana. Sasa leo ndo atadhihirisha kwamba sisi mpira tunaofahamu na lazima sisi soka leo tumfundishe hapa Mwanza.
Ebana, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Ruvu Shooting wakiuzungumzia mchezo wao. Wao kila neno watakaozungumza wanamtaja Masau Bwire. Dakika 90 hapo baadaye Simba dhidi ya Ruvu Shooting, matokeo tutakupa hapa hapa, usiondoke.